Kilikulea ukaamua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa sababu alikuahidi kukujengea nyumba yako hii, lakini baadaye kwa maelezo yako kwamba ahadi ile mpaka leo haijatekelezeka. Kwa hiyo umeona vyama hivi vimekuja kuwadanganya Watanzania, ndio maana ukaamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tukupongeze sana mama yetu. Sisi ndani ya chama chetu tunajivunia uwepo wenu, kwa sababu nyinyi mmeona mengi ya dunia hii, mmeona mengi katika historia za siasa za nchi hii. Kwa hiyo mnapokuwa ndani ya chama chetu, kwetu sisi tunajifunza vitu vingi sana. Sasa mimi nimesikia risala yako, ombi lako kwamba unahitaji nyumba yako hii ipauliwe. Fundi alikwambia bati ngapi? Nakusikia tu Mike.
Fundi aliniambia bati 30.
Bati 30. Ah, wewe sio mwenye nyumba bwana. Au mimi umeweka wakala? Wewe ukatulia bwana. Hapa bati ngapi fundi amekwambia? Bati 30.
Fundi hajaitwa mbele yangu na aliambiwa akafanya maximum, lakini sijapata taarifa mpaka sasa hivi. Naona nimuulize mwenyekiti wangu wa mtaa, serikali za mtaa, Bwana Kalimao.
Yuko wapi mwenyekiti wako wa mtaa? Njoo. Ah, wewe mwenyekiti sasa nakupa kazi.
Naam.
Sawa. Wewe ni mwenyekiti wa kata, wa mtaa, serikali ya mtaa.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa huu ambao kijiji kinazunguka.
Mwenyekiti wa kata kwa hapo chama. Ah, sasa nawapa kazi ni watu wawili.
Ndio.
Muiteni fundi, sawa? Aje hapa afanye tathmini, atuambie bati ngapi. Sawa. Mchango wangu kwa mama yangu bati atakachosema kama ni 50, kama ni 100, mimi nitamnunulia mama yangu hizo bati.
Asante.
Lakini na nyinyi mwe wa kweli. Mimi nina tabia moja ya kunyoosha maneno. Msije mkasema bati 100 wakati fundi kawaambia bati 50. Alafu 50 zikapita kushoto, mtakuja kunielewa vibaya. Sawa sawa? Tutasema hapa mbele wananchi hao wanasikia. Sawa sawa? Na zikija zikigongo pale juu nitakuja kuzihesabu mwenyewe, maana hapo sio parefu kupapanda. Tumeelewana? Mama yangu mimi nitakuchangia bati. Sawa sawa? Mleki njoo. Ah, huu Ratco yule. Unajua mabasi ya Ratco? Mamangu, mabasi ya Ratco unajua? Tajiri mwenyewe ndio huyu. Sawa? Na mjumbe wa NEC kiongozi tena chama chetu. Haya, Mneki wewe tukuombe sasa. Mimi nikinunua bati wewe nunua mbao.
Sawa sawa.
Sawa sawa mama? Mimi nikinunua mbao, sawa? Alafu mbunge tutamwelekeza atatoa hela ya fundi, sawa sawa? Naamini mpaka wakati huo nyumba yako itajengwa. Sawa sawa? Kwa hiyo naamini Mungu akijalia mpaka mwezi wa tatu mwishoni mambo yake mama atakuwa vizuri kabisa. Sio kazi ya